Big surprise, my people, Baba Levo.
Yeah, baby, yeah, baby, yeah, baby. Why not? Why not? This is a B level bar mtaalam fundi manyumba. I'm here.
Yes, you are here.
Yes, yeah, tuko pamoja. Yeah.
And you look so smart leo, umependeza sana.
Mependeza ndugu yangu, aka kasuti ni hatari.
Yeah.
Yaani aka kasuti wangechelewa kutambulisha leo, kesho nilikuwa naenda kuolea. Mimi sina muda. Nachelewesha kipindi kutambulisha, ningeolea kesho.
Unang'aa uso pia, unang'aa.
Niko na waka baba, nimeenda kusuguliwa sura, ngozi itaka kung'oka.
Wewe.
Nimejigundua ngozi yangu ilikuwa ina uchafu mwingi.
Wewe.
Sababu ametoa uchafu kama kilo 3 hivi, lakini nikasema it's not bad. So we are here, tuko hapa, yes.
Yes. We are here. It's a special day. Bonge moja la surprise kumwona Baba Levo.
Yeah.
Baba Levo kumbe naye ni mtangazaji bwana.
Mtangazaji mkubwa, mtangazaji mkubwa, na ndio utanijua, ndio utanijua.
Wewe. Ndio bwana.
Mimi ndio natangaza habari zote na utanijua.
Ndio.
Leo tunatambulisha. Hapo mbeleni kinachoendelea utakijua, kwa sababu unajua kitu kikubwa ambacho kiko wazi kabisa ni kwamba stori nyingi za mtaa au sio bwana, watu wengi hawazijui. Watu wanaelezea vitu vya kubuni buni. Sasa sisi tumeishi mtaani, sisi tumehangaika na mtaa, sisi tunaujua mtaa. Au sio bwana? Sasa kutoka mtaani kwetu ndani ya mgahawa utakutana na Bile Voba, mtaalamu fundi manyumba. We mimi tena. Na hizo habari nitazifuata huko.
All right.
Na habari nitazifuata huko huko chimbo.
Kabisa.
Yeah.
Baba Levo tunakuaminia sana, lakini cha mwisho tu ambacho ningependa kuzungumza na anayetazama sasa hivi Wasafi TV, Wasafi FM, matarajio gani awe nayo, utofauti gani ambao mnakuja nao kupitia mgahawa Baba Levo? Pengine wewe ni mtangazaji lakini watu hawajakuzoea kukuona kwenye media ukiwa kama mtangazaji officially kabisa, and sasa hivi tunaenda kukusikia kupitia mgahawa.
Yeah. Yeah, ni kweli tumekuwa tunafanya mambo mengi sana, tumekuwa tunafanya interviews nyingi, tumekuwa tunafanya mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanafanya watu wanafurahi, watu wanaenjoy, wanafanya nini. So nashukuru sana Wasafi FM na Wasafi TV kubadilisha ule uchekeshaji kuwa biashara kwangu na kupata mshahara mnono, ni maana yake ni mamilioni. Kwa hiyo ni mamilioni. Na mimi kwa mamilioni nisingeweza kuyaacha kwa kweli. So all in all I'm good. So watu wa vile vitu vyote tulikuwa tunavifanya mtaani, sasa tutakuwa tunavipata yes, yani mtakuwa mnavipata kwenye mgahawa, watu watakuwa wanapata story, watu watakuwa wanafurahi, wanacheka, wanaenjoy.
Exclusively kabisa ndio.
Unajua ni kipindi ambacho kinakuwa kuna foleni na vitu kama hivyo, so watu watakuwa wanaenjoy. So ni kumsaulisha mtu asahau mchoko na aenjoy kwenye foleni, yani asitamani kufika nyumbani kwake mapema au afike kisurprise, ah, kumbe nishafika.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Au afike na tune in.
Yes, aendelee. Akifika kwake, nani ameweka huo hanango, badilisheni.
Ndio.
Tukutane na mgahawa. So kwa mimi naona ni nafasi nzuri sana kwangu na itaniongezea exposure. Umeona bana, itaniongezea exposure.
Very true.
So nashukuru uongozi wa Wasafi FM na Wasafi TV.
Thank you very much, Baba Levo.
Yeah.
I wish you all the best.
Tanyoosha, unanijua.
Na kuaminia.
Wewe, yeah.
Awe. Thank you very much.
Mgahawa. Tukutane tuyajenge.